Tumeona wawekezaji wengi wamekuja nchini kuja kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kibiashara inaonyesha kwamba uchumi unapanda na wafanyabiashara pia wanafaidika moja kwa moja. Kwa hiyo filamu ya Royal Tour kwa kweli imekuja muda sahihi na imeleta mchango mkubwa sana katika upande wa wafanyabiashara hususan Tanzania, lakini pia kiuchumi watu tumeona kabisa wanakuwa kiuchumi. Wanakuwa kiuchumi kwa maana sasa fursa zimekuwa ni nyingi. Ina maana wageni wanapokuja na kuhitaji maeneo ama kuhitaji biashara fulani, basi Watanzania wanaweza kufanya biashara hizo na wakapata faida moja kwa moja, serikali pia ikapata faida. Sikia mtu anabisha labda jambo fulani hivi na hivi, kiukweli kila kitu kinaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mama Samia, aendelee kupiga kazi.
Kama ulivyomsikiliza na kusema, tunamshukuru sana Mama Samia na apige na kazi. Huyu ni mkurugenzi wa Five Point Real Estate. Nikija kwako Sheikh Mbogo, sikiwa swali langu la mwisho kabisa la kipindi chetu. Tuko kwenye zoezi la sensa. Mara nyingi viongozi wa dini zamani mlikuwa mkiongoza migogoro sana ya sensa na mkitangaza misikitini hakuna kwenda kuhesabiwa. Mkienda kuhesabiwa, kura hizi zitachukuliwa, zitakwenda kutumika kwenye uchaguzi. Mtazamo ule mwaka huu hampo nao. Labda ni kwa nini hamna mtazamo kama huo, na sasa hivi mmekuwa wote mkishiriki kuwaambia wananchi wakahesabiwe, wanawaamini wote wakahesabiwe? Kwa nini hamjazi tena zile chuki kwa watu kuambia msende kuhesabiwa?
Swali umeliuliza tena, naona ni wakati wake, kwa sababu nakumbuka mimi nishaikuwa miongoni mwa wahusika ambao niliwahi kuteuliwa kwenda mkoa wa Lindi kwenda kuwazuia Waislamu wasifanyaje, wasishiriki sensa. Yaani nishafanya hilo, nishafanyika hilo, na nilikuwa natafutwa na polisi kila kona niliyokuwa natembea, nilizunguka sehemu mbalimbali, lakini nikawa naomba dua tu. Lakini kulikuwa kuna sababu kwamba Waislamu walikuwa wanakataa kushiriki sensa kwa sababu ya kuangalia kama kulikuonekana kama kuna upendeleo fulani hivi kwenye serikali, kama ya kupendelea watu wa imani fulani. Kwa hiyo Waislamu sasa wanao wakajenga chuki kwamba kama si hatusikilizwi, basi tunaomba sensa kiwekwe kipengele cha dini, kwa sababu inaonekana watu walikuwa wanapata ajira kwa sababu ya kuonekana kwamba eti idadi yao ni kubwa. Tukataka na sisi tujue Waislamu ni wangapi na Wakristo ni wangapi, ili zikitokea fursa basi watu wachaguliwe kulingana na fursa walizozipata kulingana na idadi ya watu, kama ilikuwa kigezo ndio hicho.
Hapo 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 ngoja kwanza hapo hapo.
Hiki ndio ilikuwa kigezo chetu kipindi kile.
Kwa chanzo kikubwa cha watu kugoma kuhesabiwa kwenye sensa ya Waislamu ilikuwa ni kigezo kwa sababu gani?
Ni kigezo kwamba inaonekana kwamba Waislamu wapewe fursa katika nafasi. Maana unaweza ukakuta mawaziri 20 ni Wakristo, waziri mmoja Muislamu. Yaani unakuta zile fursa ama wakurugenzi. Kile ndio kitu ambacho ilikuwa ni mgogoro wetu na ndio ilikuwa sera ambayo tunaitangaza. Lakini baada ya kuonekana mama huyu ameingia, utakuta watu wanaingia kwa mchanganyiko. Mama haangalii kwamba mtu wa dini gani, yeye anaangalia uwezo wa kazi yake. Kwa hiyo tukaona ni kiongozi mwadilifu katika hili, lazima tumuunge mkono ili aweze kufanya vizuri. Lazima ujue idadi ya watu ili uweze kufanya maendeleo. Uweze hata ndani kwako uweze ukapika ugali bila kujua idadi ya watu, ukapika kilo moja wakati mko watu 8, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tumeona kwamba migogoro ile haipo kwa sababu kiongozi ni mwadilifu. Ile ni kwamba tulikuwa hatusikilizwi. Kwa hiyo kikaja kile kipengele, tukawa tunawashawishi watu wasigombee mpaka kiweko kipengele cha dini. Kwa sababu gani? Ilikuwa kuna fursa Waislamu wanafelishwa mashuleni. Fursa zikitokea unakuta Waislamu ni wachache, lakini wasomi wapo katika Waislamu. Sasa hii ndio ilikuwa sababu yetu ambayo ilikuwa ya kuzuia. Lakini sasa hivi inaonekana mchanganyiko wa watu, Muislamu anaingia kwa taaluma yake, Mkristo anaingia kwa hata asiyekuwa na dini. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu sana. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunaunga mkono sensa kwa sababu tumeona ule mgogoro ule wa upendeleo haupo. Tumeona kwamba watu wanapewa fursa kulingana na taaluma aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hili limetupelekea kwamba ule mgogoro wetu umefanyaje? Umekufa. Hii ndio sababu. Kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa ambao nilikuwa nikishiriki jambo lile kipindi kile kiongozi wetu alikuwa ni Ponda, ndiye na Sheikh Kundecha, kwamba mimi niliteuliwa kwenda mkoa wa Lindi kwa ajili ya kuwashawishi Waislamu, na nilifanya hivyo na nilifanikiwa kweli. Kwa hiyo lakini sensa ya mwaka huu inaonekana una ushawishi mkubwa kwa sababu nchi imetulia, amani ipo, na mama anajitahidi kwamba kama kuna mgogoro anawaita watu wanakaa nao. Unaona, tunaamini kwamba nchi inaenda vizuri, na tunaomba mama huyu Mungu ampe uwezo aendelee kufikiria mambo mazuri zaidi yeye na serikali yake, na ikitokea kama kuna mtu yoyote anataka kumharibia, basi Mwenyezi Mungu amharibu yeye ili nchi ibaki salama. Kwa hiyo tunaomba kabisa Mungu amjalie, na ndio maana nikasema kama ipo fursa kwa rais kwamba anaweza akakaribisha watu wamfanyie dua akiwepo, Sisi kama wahubiri wa Kiislamu tulikuwa tunaiomba Tanzania nzima, sababu tuna nia hiyo ya kufanya hilo, lakini bado fursa, ila kama nafasi yake fursa inaonyesha kwamba anaweza akawakaribisha watu kuja kufanya dua, basi sisi tulitamani sana tumfanyie dua ya uhakika, kwa sababu dua tu ya kuinua mikono, kuna dua nyingine za masharti kwamba tutamwambia bwana, inabidi tufunge siku 7, kama nawe utaweza funga, kama uwezi tutafunga sisi, alafu baada ya siku ya 7 tunakuja kufanya dua popote atakapohitaji, iwe nyumbani kwake, iwe Ikulu, iwe popote, tunaweza tukamfanyia dua na yeye mwenyewe akiwepo.
Tanzania nzima.
Kama fursa hii itatokea, basi tunaweza tukaifanya kama itatokea. Kwa hiyo taarifa hizi mpelekee rais kwamba wapo wahubiri wa Kiislamu, na sio sisi tunaamini, hata upande mwingine wapo wahubiri wengine wanahitaji kufanya mambo hayo. Kwa hiyo jambo linawezekana kumwombea dua rais afanye vizuri, kwa sababu sisi kama Waislamu, hasa wahubiri wa dini, kazi yetu sisi ya kuhubiri dini inakuwa na nafasi kubwa ikiwa amani ipo, kwa sababu kukiwa na machafuko hatuwezi kuhubiri. Kwa hiyo ndio maana tunapenda sana jambo la amani, ili na sisi tunapata nafasi ya kuhubiriana kwa amani vile vile. Kwa hiyo ndio maana tunaunga mkono kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza nchi iko shwari kabisa. Yaani sasa hivi unaongea kila mmoja ana utulivu. Nadhani kila mmoja anaona kabisa utulivu uliopo. Kwa hiyo katika hayo ndio hayo ndugu yangu. Naam.
Kama tulivyoweza kusikia, kuna mengi yalijificha, lakini kwenye kipindi hicho umeweza kufahamu. Kwa shehe mwenyewe amesema kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwepo wakihamasisha kipindi hicho sensa, watu wasihesabiwe, yeye alikuwa mmoja wapo. Lakini mwaka huu kwa utendaji mzuri wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yani amekuwa mstari wa mbele kutoa elimu kwa watu umuhimu wa sensa, lakini alikuwa na sababu zake ambazo aliweza kuzieleza kwa mujibu wa imani yake jinsi inavyoweza kuamini. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Kipindi hichi tumeweza kudhaminiwa na 5 Point Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja ambao wanapatikana maeneo ya Kigamboni. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante na kwaheri.